Kama unapenda kutoa pesa kwenye ATM, tafadhali usipuuze video hii. Inapofika kipindi cha mwisho wa mwezi, wafanyakazi wa benki huwa bize sana kuwahudumia wateja, lakini si wafanyakazi tu wanaokuwa bize, kwani hata mashine za kutolea fedha taslim, kwa Kiswahili fasaha waweza kuziita kiotomotela, na kwa wazungu automated teller machine almaarufu kama ATM, nazo huwa bize sana. Kama huniamini, pita katika ATM mbalimbali zilizo karibu yako, lazima utakuta foleni ni kubwa kuliko siku za mwanzo au katikati ya mwezi. Takwimu zinaonyesha kuna makadirio ya ATM zaidi ya milioni 3 duniani kote, na hiyo ni mpaka mwaka 2018. Hivyo sasa kunaweza kuwa na mashine hata milioni 5 duniani. Lakini je, ulishawahi kujiuliza mfumo huu ulianzia wapi na ilikuwaje? Na kubwa zaidi, ni kiasi gani kinakuwa ndani ya mashine moja ya ATM? Kufahamu hilo na mengine mengi, tafadhali tazama video hii mpaka mwisho. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kuna msemo unaosema hakuna sauti tamu kama ya ATM ikiwa inatoa pesa nyingi, yaani ile. Lakini pia huwa machungu makubwa pale ambapo unatoa pesa kwenye kila ATM iliyo mbele yako, halafu unakutana na ujumbe wa hauna kiwango cha pesa cha kutosha kutoa kiasi hiki. Lakini licha ya yote, matumizi ya ATM yamekuwa msaada na mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu wa benki. Tafiti zinaonyesha kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda, matumizi ya mashine hizi yanazidi kupungua kutokana na watu wengi sasa hawahitaji pesa taslim ili kulipia huduma mbalimbali, kwani unaweza kulipia moja kwa moja kwa kuswipe au kwa malipo ya kielektroniki, yaani kupitia mitandao ya simu au namna nyingine ambazo mtu hahitaji cash. Lakini je, mashine hizi zilianza vipi na nani alianzisha? Kiukweli kabisa mtazamaji wangu, siwezi kukutajia jibu la moja kwa moja, kwani tofauti ya gunduzi nyingine za kiteknolojia zenye wavumbuzi wachache au mmoja, mashine za ATM ni uvumbuzi wa watu wengi kwa muda tofauti tofauti, kwani kila mmoja alikuwa anabuni mashine aina yake. Lakini mwanzo kabisa wa kitu kama hichi kuonekana duniani ilikuwa ni mnamo mwaka 1960, ambapo mwekezaji mmoja aliyeitwa Luther Simjian alitengeneza mashine yenye uwezo wa kuweka pesa katika mfumo wa sarafu, hundi pamoja na fedha taslim. Lakini mashine hii haikuwa na uwezo wa kutoa pesa kama zilivyo mashine za hivi sasa. Mwekezaji huyu alianza kutafuta mabenki yatakayopokea ugunduzi wake, na kama ilivyo wazi kwamba mtembea bure si sawa na mkaa bure, Bwana Simjian akapata kuingia makubaliano na benki iliyopo New York nchini Marekani iliyofahamika City Bank of New York. Hivyo akawapa mashine zake kwa ajili ya majaribio. Lakini baada ya miezi 6, mashine hizo ambazo Simjian alizipa jina la Bankograph zikatolewa kwa sababu wateja walizikataa. Mashine hizi zilikuwa zikifanya kazi kwa namna ya kufurahisha sana, kwani mteja alipokuwa akienda kuweka fedha, kuna kamera fulani ilikuwa ikimpiga picha na mteja anapata kopi ya picha hiyo, ikiwa ni ushahidi kwamba aliweka pesa katika mashine hiyo. Ilipofika muda wa kazi wa kawaida, wafanyakazi wa benki walikuwa wakienda kuchukua pesa hizo au hundi, kisha kufanya muamala wa kuziweka katika akaunti ya benki ya mteja huyo. Mashine hizi zinadaiwa kupendwa sana na wacheza kamali na makahaba, kwani kwa muda mrefu walikuwa wakitafuta namna ya kujificha ya kuweka pesa benki, na mashine hizi zikawa suluhisho kubwa kwao. Licha ya kwamba mashine hizi hazikuwa na maisha marefu, inafaa kuzipa heshima kwamba ndio chimbuko la mashine za ATM. Inadaiwa kuwa mwaka 1966 kulikuwa na mashine ya kutolea cash huko Japan, lakini si fedha yako, bali mtu alitakiwa kwenda benki kuomba mkopo, na mkopo ukipitishwa, fedha unaenda kuichukulia kwenye ATM hizo. Tukirudi nyuma kidogo, yani mwaka 1965, injinia kutoka Scotland aliyeitwa John Shepherd Barron anapata kubuni mashine ya kutoa pesa ambayo inafanana sana na mashine za hivi sasa. Mashine hizi ambazo zilipokelewa na benki ya Barclays na zilianza kutumika huko London, Uingereza, zilikuwa zinampa mtu uwezo wa kutoa pesa kwa kutumia vocha ya karatasi ambayo ilikuwa na radioactive ink, yaani wino fulani wenye mionzi. Lakini kiwango cha juu kabisa ambacho mtu aliruhusiwa kutoa ilikuwa ni euro 10 tu, ambayo ni makadirio ya shilingi 22,900 tu ya wakati huo, na labda ni 50,000 ya hivi sasa.
Licha ya kiwango kidogo cha pesa kinachotoka, mashine hizi zilipokelewa vizuri sana Uingereza, kwani katika wakati huo vyama vya wafanyakazi vilikuwa vikiwakabakoo makampuni ikiwemo mabenki kuhusiana na kuwalazimisha watu kufanya kazi siku za weekend. Wakati hayo yakiendelea Uingereza, nchini Marekani mambo yalizidi kunoga. Injinia mwenye asili ya Dallas, Texas, aliitwa Donald Wetzel alikuja na aina yake ya ATM ambayo ni aina ya kwanza kabisa kuwa na uwezo wa kutumia kadi ya benki ya plastiki kama ambavyo tunazitumia hivi sasa. Mwaka 1969 mashine hizi zilianza kutumiwa na benki inayoitwa Chemical Bank, japokuwa wakurugenzi wa benki hii walikuwa na hofu kubwa wakidhani wateja hawawezi kuziamini mashine hizi kutunza pesa zao, lakini mashine hizi zilikuja kufanya vizuri sana. Tangu hapo mashine za ATM zimekuwa zikitumika sana duniani kote. Kitu chochote kinachotunza pesa kinakuwa ni kivutio cha wezi na uhalifu, na tukio la kwanza la wizi katika mashine hizi ulitokea mwaka 1968 ambapo mwizi mwenye asili ya Sweden alifahamu namna ya kukadiria namba za siri za kadi za benki, hivyo akaanza kupukutisha pesa kwenye ATM nyingi nchini humo. Baadaye kulianza kuwa na uhalifu wa kung'oa kabisa mashine hizi na wengine kutumia milipuko ya gesi wakilipua ATM ili ifunguke kisha wachukue pesa iliyomo ndani yake. Baada ya wizi wa aina hii kudhibitiwa kwa uimara wa mashine hizi, wamiliki wa ATM wamekuwa wakifanya siri muda wa kujaza pesa kwenye mashine hizi, hasa zilizo nje ya eneo la benki, kwani wahalifu walikuwa wakiwavamia wafanyakazi wa benki waliokuwa na jukumu la kuweka pesa katika mashine hizi. Kwa mujibu wa takwimu za matukio ya uhalifu kwenye ATM, umekuwa ukiwalenga wateja wanaokwenda kutoa pesa kwa kuwavamia na kuwanyang'anya, huku wengine wakiibiwa na watu wanaojifanya ni wahudumu wa benki yenye ATM husika. Watu hao wanaojifanya kutoa msaada, lakini badala yake huiba taarifa za siri za mteja na baadaye kumuibia pesa. Hii imefanya mabenki mengi kuhakikisha kuna usalama katika maeneo walipoweka ATM zao. Ndiyo maana lazima ukute mtu wa ulinzi katika eneo hilo. Kwa nchi kama Marekani, inadaiwa kiwango cha pesa ambacho ATM inabeba kinategemeana sana na eneo ambalo ATM hiyo ipo. Inaweza kuanzia milioni 22 za Kitanzania, yaani dola 10,000, mpaka dola 100,000, yaani milioni 222, kwani kiwango cha pesa huwekwa kulingana na uhitaji wa watu wa eneo hilo. Hivi sasa mabenki mbalimbali duniani yamekuwa yakinufaika na huduma hii, kwani wateja wamekuwa wakilipia ada au gharama mbalimbali pindi wanapotumia mashine hizi. Japokuwa lengo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha mtu anatoa pesa, hivi sasa ATM hizi zimekuwa na matumizi mengi sana na makubwa, ikiwemo kupata statement za benki, kuweka pesa, na katika nchi zilizoendelea watu wanaweza mpaka kulipia huduma za kijamii na bili mbalimbali kupitia mashine za ATM. Naelewa kwa wale waajiriwa, kipindi cha kufurahia mishahara kimekaribia, hivyo unaweza kunitumia hata hela ya maji ili tuendelee kufurahia pamoja. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine na uwe na wakati mwema.